Tuelekee kaunti namba 25 ambapo swala la wanaume kutoripoti visa vya kudhulumiwa kwenye ndoa limetajwa kuchangia ongezeko la visa hivyo katika jamii za wafugaji, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Boniface Barasa.
Kwenye warsha iliyowaleta pamoja wanaharakati na wadau mbalimbali wanaopigania kukomeshwa kwa dhuluma za kijinsia iliyofanyika mjini Maralal, kaunti ya Samburu, imebainika wanaume wamesalia kimya kuhusu dhuluma wanazopitia kwenye ndoa.
We noted there is a lot of fear and stigma in the community about reporting domestic violence. Most men who are victims are not confident of coming out to report their cases because of stigmatization. Victims of defilement, sexual violence.
Ile prestige ya wanaume ya zamani ya kidesturi, ati mwanaume hataki kuonekana kama amedhulumiwa na mama na kitu kama hiyo. But then, men are, we are human beings like other people. You just need to, for the sake of your life, to be on the safe side.
Hali ya wanaume kutoripoti kesi hizo na migogoro kwenye ndoa imetajwa kuathiri ukuaji wa watoto kisaikolojia.
Or wherever they do happen, children usually suffer emotionally. They are not able to go to school, or they are not able to access education. They also lack parental love, and overall, they affect their overall developmental aspects in their life.
Domestic violence, or maybe we can talk of the GBV rates were at 48%, which is very high, and that is why we thought of engaging the magistrate to come and train us.
Wanaume wamehakikishiwa usalama wao na kutakiwa kujitokeza kuwasilisha kesi za dhuluma wanazopitia.
The specific provisions under the Protection Against Domestic Violence Act provide that the court has powers to clear the court, or what we call to hear those cases, domestic violence cases, in camera, so that these men who are afraid can be able to come out and stop hiding.
Apart from reporting, we also need to create awareness at the community level that is needed to bring down the misconceptions, because people usually perceive the court as it belongs to those people who have money.
Warsha hiyo ilikuwa jukwaa la kuhamasisha umma kuhusu jinsi ya kuwasilisha kesi mahakamani katika juhudi za kuhakikisha waathiriwa wa dhuluma za kijinsia wanapata haki. Juhudi hizi zinapozidishwa, ni matarajio ya wengi kuwa itaweza kuzima na kusitisha migogoro kwenye ndoa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.
Jaji mkuu mstaafu David Maraga ameendelea